Wa Malkia, ninavyokuambia tuko hatarini. Yaani tuko hatarini nakwambia, sijui tufanyeje.
Kivuli, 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 kivuli.
Wanangu, hili swala ni zito sana kwetu. Nyinyi ni mabinti, hili swala peke yenu hamliwezi, ila kuna mtu mmoja peke yake anaweza kutusaidia kama tukifanikiwa kuwa naye karibu. Jina lake anaitwa Dominic.
Mama, Dominic ni nani?
Kwani mama, wewe unamfahamu mtu huyo?
Nitawaongoza kwa Esther. Yeye anafahamu ni wapi kijana huyo anapopatikana.
Mimi nafikiri tunapaswa kufungua mashtaka juu ya swala hili ili tuone serikali inatusaidiaje juu ya swala hili.
Ndiyo, hilo nalo liko sawa.
Sawa wanangu, mimi nafikiri tufanye hivyo.
Nimeshawasili kitambo sana.
Sawa, karibu. Samahani kwa kufanya ukae kwa muda mrefu.
Usijali.
Karibu nyumbani kwetu.
Asante. Nimeitika wito wako kama ulivyonihitaji nifike. Naamini utakuwa na jambo unahitaji kuniambia.
Ni kweli Amos, ninalo jambo la kukwambia. Maana moyo wangu unaniuma sana. Naumia sana.
Una maana gani kusema hivyo? Au unamaanisha nini?
Kwa sasa nitahitaji sana msaada wenu, Amos. Wewe pamoja na Dominic. Nahitaji mnisaidie.
Msaada? Unamaanisha nini kusema msaada?
Kwa sasa niko peke yangu. Mama yangu aliuawa na ninahitaji nilipe kisasi. Hivyo tafadhali naomba mnisaidie. Nahitaji kushirikiana na nyie. Hata kama mkihitaji pesa kiasi gani, niko tayari kutoa, ili mradi tu nikamilishe kisasi changu. Nahitaji kushirikiana na nyie.
Pole sana. Pole sana. Sikujua kama umempoteza mama. Pole sana. Basi sawa. Nitajaribu kuongea na Dominic ili aweze kuipunguza hasira juu yenu.
Basi jitahidi. Nahitaji kulipa kisasi. Na nina imani muuaji namfahamu. Ni yule yule mimi nilimuona. Naomba mnisaidie. Muuaji mimi nilimuona. Si mwingine atakuwa ni yule yule. Nahitaji ushirikiano wenu. Naamini nikipata ushirikiano wenu tutafanikisha kumkamata muuaji. Naomba mnisaidie. Kwa vyovyote au chochote. Nahitaji msaada wenu.
Tafadhali ongea na Dominic. Aweze kunielewa.
Mwandishi wa habari yule Esther Simon anaweza akawa anajua habari kuhusu hili.
Kweli inawezekana, naona kama anafuatilia mambo yetu sana.
Hebu niambie kuhusu swala la yule askari kupotea, na lenyewe limeshajulikana?
Hakuna shaka Malkia yangu, moyo wako uwe na amani kabisa. Hakuna mtu yote anayetambua hili jambo. Tuko vizuri, watu hao.
Nataka nisikie kwenye vyombo vya habari kuwa Esther Simon keshapoteza uhai wake. Kwa hiyo hakikisheni mnamuua, mnamaliza kabisa kimya.
Hatuwezi kwenda kinyume na maamuzi yako. Hii taarifa nitamfikishia Alfa. Kila kitu kitakuwa sawa kabisa.
Sawa.
Sasa unaweza kwenda, utamweleza kama ambavyo ulivyonieleza na jinsi tulivyofanikiwa katika swala hili.
Sawa, nitafanya kama utakavyo.
Nitashukuru.
Ninaweza kuwapongeza kwa hatua mliofikia. Mimi nimekuwepo kila sehemu ambapo wewe ulikuwa na nafahamu hatua zote ambazo wewe umepitia. Na nimefanya hivyo kwa ajili ya kukulinda mke wangu.
Nawezaje kuamini kama kila hatua niliyokuwepo na wewe ulikuwepo?
Hilo ni jambo dogo tu, nitakueleza namna ambavyo.
Dhamira yako nisione paradiso, lipize kwako ndiwe furahisho. Moyo wangu umeupa mafuriko, natapatapa mwili unawaka moto. Kivuli kivuli we mbaya, autodumu tu utaisha pabaya. Ulali usinzia ni we haya, kamwe siyasahau haya. Oh, yani siwezi kusahau kivuli we mbaya. Ah.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Nilifanya hivyo kwa ajili ya kukulinda mke wangu. Kwa hiyo nina kila sababu ya kukupongeza. Umefanya vizuri. Hongera sana Selina. Umefanikiwa.
Oh. Yaani sitaki kuamini kama ulikuwa unanipenda hivyo. Yaani kila sehemu ulikuwepo. Mungu wangu. Yaani siamini kwa kuwa ulikuwa unanifuatilia.
Ndio.
Oh Mungu wangu.
Kwa sasa tumefanikiwa kumfahamu adui yetu. Kwa hiyo nadhani ni muda wetu sasa wa kuweza kufuatilia tuone namna gani ambavyo tunaweza tukamdhibiti.
Kidogo leo nimefurahi. Nimefarijika. Nimefarijika leo.
Okay. Ni swala la muda tu, kila hatua dua. Naamini utafurahi sana baada ya kuwa nimemaliza majukumu yangu.
Mandala naye anazingua bana.
Inapita hapo hiyo. Inapita hiyo.
Naanzaje mimi? Kubwa hilo. Inapita domo.
Haya na wewe inapita hiyo.
Ndio. Wewe unafikiri napita pita tu mradi napita. Ndio. Eh. Ndio. Kwa nyamaza nakuita kule.
Naomba mpira wangu bana.
Dogo, sikia basi nikwambie sawa? Afu acha ujinga sawa?
Mimi naomba mpira bana.
Sasa mpira sikupi sasa.
Wewe kujikunia kunipa naomba mpira wangu.
Sikupi mpira. Alafu dogo acha ujinga.
Naomba mpira wangu.
Unakatalia mpira? Nitakupa muda nikipenda nitakupa mpira. Sikupi mpira sasa hivi.
Yaani mimi kitu cha kwangu afu upende wewe. Naomba naomba mpira wangu, naomba
Mpira sikupi sasa. Hebu amua unavyoamua sasa, amua. Alafu dogo mpira sikupi sasa.
Blaza.
Kwa nini sasa? Mpira sikupi.
Tunafunga na libavu lako ngoja. Hata hivyo mandazi ya Mungu. Wewe.
Nimekuja kufungua jalada dhidi ya mauaji ya babangu.
Unaitwa nani wewe? Na unazungumzia kifo cha nani haswa?
Naitwa Yasmini Haule. Na kuhusu kifo namzungumzia babangu Mzee Haule. Tangu babangu alipouawa hakuna upelelezi wote ulioweza kufanyika. Kwa hiyo niko hapa kujua nini hatima ya mauaji ya babangu.
Uliwahi kupeleka hizi taarifa sehemu yoyote?
Hapana.
Sawa, nitafanya hivyo, lakini je, unamfahamu muuaji wa babako?
Hapana.
Anza sasa kwa kuandika hapa maelezo yako.
Kwa hiyo nina kila sababu ya kukupongeza. Umefanya vizuri. Hongera Sana Selina, umefanikiwa.
Oh. Yaani sitaki kuamini kama ulikuwa unanipenda hivyo. Yaani kila sehemu ulikuwepo. Mungu wangu.
Hello.
Halo.
Hello.
Unaongea na Dominic.
Okay, Dominic.
Niambie.
Ulisema unahitaji tukutane, sasa sijui inakuwaje.
Sawa.
Basi nielekeze mahali ulipo.
Sawa. Nitakuelekeza muda si mrefu.
Okay, sawa.
Sawa.
Dominic.
Selina.
Natambua kuwa kuna jambo unahitaji kuniambia. Hivyo nipo tayari kukusikiliza.
Ndiyo, ninalo la kukwambia, lakini sio mimi mwenye mipango yote.
Ni nani mwenye mipango hiyo?
Yupo anayefanya mipango yote hii kwenda sawa. Yupo. Muamini.
Kivuli, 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 kivuli cha muuaji, kivuli, kivuli,